Msikitini, napenda kuuliza maswali. Na wewe ndugu yangu?
Naitwa Lito.
Eh?
Lito.
Lito, swali yako ya leo.
Nilikuwa nauliza kama mnajua Yesu. Yesu ni nani?
Oh, kama mnajua Yesu, Yesu ni nani? Asante sana. Yesu ni nani? Haya, nishikie hivi. Utaendelea ama niendelee? Yesu ni nani? Yesu.
Kwanza Yesu ni nabii wa Mungu. Is a prophet.
Okay, si tunauliza Yesu na namaanisha mnamjua vipi kivi aje sasa nyinyi?
Oh, tunamjua kihivi Qur'ani 3:45. Hebu iangalie vizuri venye tunamjua.
Ndio hii, angalia hapa.
Hii ndio Qur'ani.
Angalia hapa.
Hebu angalia. Kushikia.
3:45. Angalia hapa.
3:45. Tunamjua hivyo.
Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu. Mariamu ni mama nani?
Wa Yesu.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Huyo ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Yaani amezaliwa kimiujiza, mamake 19:16. Mamake hajajua mwanaume yeyote, amezaliwa kwa muujiza, hana baba lakini yuko na mama. Lakini Mungu anatuambia Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Hajatumwa kwa Wakenya wala hajatumwa kwa watu weusi, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
Angalia
Wana wa Israeli kabila 12. Hebu sikiza habari zingine zake,
Qur'ani 19. Hii ni sura, hii ni Mariam, sawa?
kwa sababu umeuliza habari za Yesu, hebu msikize kabisa.
Umeuliza habari za Yesu. Namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao, na tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, aniepushe nawe. Ikiwa unaogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Basi ondoka nenda.
Malaika akasema,
Kwanza umesikia Mariamu alikuwa ameenda kwa msikiti. Mariamu alikuwa anaabudu msikitini. Mariamu alikuwa ni Muislamu. Mariamu hajakuwa dini nyingine, alikuwa ni Muislamu. Malaika akasema
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hakuniguza mwanaume yote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Asante.
Allahu Akbar.
Angalia hapa, angalia hapa.
Angalia vizuri tu. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehma itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa.
Unavyosema lakini
Basi akachukua mimba yake.
Basi unasikia namna Mariamu alipopata mimba na nini. Nataka uanze 30 kwa ajili ya muda 30 ndio amsikize vizuri.
Yule mtoto akasema,
Muujiza wa kwanza Yesu kiama kia mbere Yesu ekire ni kwaria e mwana munini, ti guthondeka njohi, ti guthondeka maĩ magĩtuĩka njohi. Aca, ndathondekire maĩ magĩtuĩka njohi, aririe e mwana munini, aliongea akiwa mtoto mdogo, ndio muujiza wake wa kwanza, ti ũhoro wa guthondeka njohi, akiarie mwana munini, nikio kiama kia mbere Yesu ekire.
Aliye mwana munini.
Sikiza habari.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Unasikia Yesu anasema mimi nimefanywa kuwa nabii. So mimi sio mwana wa Mungu wala Mungu, mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Siku na siku.
Huyu ndiye Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Naigua Isi sio ndeto siama. Hii ndio maneno ya ukweli kuhusu Yesu mtoto wa Mariamu ambao nyinyi labda mnaifanyia shaka. Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Yesu sio Mungu wala mtoto wa Mungu. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni Muislamu. Hajakuwa dini nyingine na atarudi akiwa Muislamu. Na alikuwa akienda msikiti na msikiti aliyokuwa akienda huko mpaka leo. Yeah. So Yesu katika Qur'ani tunaambiwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena yeye ni Muislamu 100%. Hajakuwa dini nyingine yote, na Mariamu aliyemzaa mamake alikuwa ni Muislamu. So it's up to you ujue kama utafuata ukweli ama utabaki pale ulipo. Manake hiyo ndio haki. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Na Muhammad unamjua?
Unamjua Muhammad?
Najua, namjua.
Muhammad ni nani?
Nabii.
Nabii wa nani?
Nabii wa Mungu.
Ametumwa kwa nani?
Ametumwa hapo sijui.
21:107. Sikiza mahali Muhammad ametumwa. Muhammad ndio ametumwa kwa watu weusi, ndio ametumwa kwa Wakikuyu na kwa Jaluo na kwa kila kabila. Lakini Yesu ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
Ni maelezo mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Hebu angalia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? So Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. So hata wewe mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. So uko na nafasi pale msikitini, huo unaenda unaabudu mara 5 kwa siku. Alafu Waislamu peke yake duniani ndio watu wanaabudu Mungu direct. Kwa sababu nyinyi Wakristo mnapoomba mnasema in the name of Jesus. Yaani twahoya kugerera rĩtwa rĩa Yesu. Lakini sisi Waislamu hatupiti jina ya Muhammad, hatupiti jina ya Yesu, tunaomba Mungu direct kwa sababu Mungu aliyekuumba anakujua wewe na anajua kwa nini amekuleta duniani. Wewe kwanza unajua kwa nini binadamu waliumbwa?
Si tuliumbwa tuishi duniani.
Yaani umeumbwa tuishi duniani? Hapana.
Na uabudu Mungu.
Haya, 51:56 Qur'an. Hii ni Qur'ani leo utaiona kabisa.
Qur'ani 51:56.
51:56 ni aretigira 51:56.
Ambia wasitoroke, hapa ni maneno ya Mungu.
51:56. Na saa zingine ukiangalia Inooro utanipata reketwara nilie. Wanga anakuja huko pia. Haya, sikiza habari.
Inasema 51:56 inasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
56 yeye. Malizia.
Sitaki kwao riski wala sitaki wanilishe.
Unasikia Mungu hata
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riski mwenye nguvu madhubuti.
Unasikia Mwenyezi Mungu amekuumba lengo na makusudi upate kumwabudu, wala Mungu hataki kwako riziki. Yaani Mungu hataki umlishe ati umetoa 500 umesema ati nigisuje kiagai nenda arutira Ngai. Hapana, Mungu akuli. Unapata vizuri eh? So hata kama kasadaka ulikuwa unatoa ujue Mungu akuli. Sadaka lazima utoe, lakini sadaka unapatia maskini.
Maskini
Katika sisi Waislamu sadaka ikitolewa inapewa maskini. Inywe muthia mukanegera mutungatiri. Haipeangwi pastor, ni makosa. Kwa sababu ile sadaka ni mali ya maskini, wale ambao hajiwezi wajiweze. Na hauwezi kutoa sadaka kama ndugu yako hata hana kiatu.
hapo na shida,
Ndugu mmetoka tumbo moja, ako na shida na wewe unaenda kutoa sadaka, wewe unachezea Mungu. Kwanza unaangalia huu ndugu yako, msaidie, family nyumbani msaidie, alafu ukimaliza angalia wale maskini ambao wako karibu.
family nyumbani kwanza.
9:60 Qur'an. Hebu angalia Qur'ani inasemaje kuhusu ya masadaka.
Angalia Qur'ani, sadaka unaambiwa upewe nani? Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Unasikia sadaka inapewa maskini. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩheagwo athĩni. Ndũngĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũthiĩ ũkanengere, unapatia mtu ambaye anatembea na Range Rover, unaenda kumpelekea 10,000.
Unasikia?
Wakati hiyo 10,000 unaweza lipia mtoto hapa kijiji asome shule.
Na ubarikiwe.
Ule mtoto atakubariki, atakuombea dua kwa Mungu na Mungu atakubariki, atakufungulia mambo yako. Unanipata? Lakini nyinyi mmefanya mpaka sasa ikawa watu wanafanya kama neno ya Mungu ni biashara. Nyinyi ndio mmefanya hivyo. Kwa sababu gani? Wanaona mnamimina pesa huko. Sasa mimi nakuja tunachora na wewe, badala hii ya duka tuiweke electronic, naongea na huyu kijana, wacha tuweke maspika tatu, tuweke kanisa. Tunaambia watu receive, alafu sadaka tunachukua mimi na wewe, kesho yake tunatembea na Range Rover. Sio hivyo. Inakuwa tunajenga majumba kubwa kubwa, tunachezea watu na imani, na ni makosa.
Unaona sasa?
Nanipata vizuri eh? Sadaka inafaa unapatia maskini, ndio vitabu vinasema. Hata Biblia inakubali sadaka ni kwa ajili ya maskini. Pata vizuri. Na dini ya Uislamu iko namna gani? 3:19 Qur'an. Muonyeshe aone Qur'an tukielekea.
Tukitembea tembea kidogo.
3 ndio hii, 19 ndio hii.
3:19 Qur'an. Hebu sikiza Uislamu ni namna gani?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia? Bila wasiwasi. Yaani Uislamu haina wasiwasi, unaambiwa ndio dini ya haki. Na ukitaka kujua Uislamu ndio dini ya haki, hata akija gavana Muislamu kwa msikiti hawezi fanya siasa. Hawezi fanya siasa kwa sababu anajua hapa ni Mungu anaabudiwa wa ukweli, sio mchezo. Na akija apate kumejaa anakaa huko nyuma na hakuna kiti ati ya mheshimiwa. Akija ni kwa mkeka anakaa chini na viatu anaacha huko nje. Anapata vizuri. Yaani watu wote tunawekwa level moja. Unaabudu, unaona kama huyu minister wa defense anakuja kwa msikiti, unamwambia songeza mguu hapa. Mnashikanisha hivyo mkiabudu, mnapeleka nyote uso chini kwa sababu nyote mbele ya Mungu mko the same. Ukubwa wake ni huko kwa ofisi yake, sio kwa nyumba ya Mungu. So lakini kwenu mtu akija hata MCA, wewe unaondolewa pale mbele, yeye anapewa nafasi kwa sababu atatoa sadaka nono.
Mheshimiwa anapewa nafasi
Unaona? Sasa nyinyi umeifanya dini na kama ni mzaha, ni biashara, unaona?
ni biashara ya
So that's why Uislamu 626 Quran. Mpe hiyo ya mwisho.
kuongezeka moja.
Maana huyu naye nisikia ni kama ako na swali mbili. 626, hebu angalia.
Angalia hapo.
626.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Unasikia Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, haina kona kona. Na akifa hata awe ni nani, anafungwa na ile kitambaa ya white. Hakuna kuzikwa na sanduku, hakuna nini, na hakuna mambo ya matanga kubwa kama hii naona watu wanaweka maspika barabarani. Mazishi ya Waislamu hata imalizi shilingi 5,000. Ukikufa unafungwa na ile kitambaa, tunakupeleka pale Kariakoo tunazika. Hiyo story inaisha, kwa sababu kama mtu alikuwa na haja na wewe angekuja wakati uko hai.
Kwa hayo
Si ati uwekwe mwili ati ndugu yako atoke Mombasa ndio akuje akuone. Akikuona ndio unafuka. Mbona hakuja wakati uko hai? Na labda hata umekufa kwa sababu ya njaa. Alafu ananunua suti ya 30,000. Hiyo 30,000 si angekupa ukiwa hai ukule.
ukiwa hai
Alafu hiyo pesa yote sanduku mnanunua 200,000, mnaweka kwa mchanga, mnatupa hiyo pesa.
hapo unapata vitu
Si afadhali uache mtoto ambaye yuko hai atumie hiyo pesa? Unaona? So Waislamu tunaangalia namna Mwenyezi Mungu amepangilia, na hakuna kona kona katika Uislamu. Yaani Mungu ameweka vitu vyote viko straight. Umenielewa? Hivi na swali moja ningependa kujua kwako. Wewe unamwamini Mungu?
Mimi naamini Mungu.
Huyu Mungu ni mwanaume au ni mwanamke?
Mungu ni mwanaume.
Mungu ni mwanaume.
Ana jinsia,
Okay. Amesema ni mwanaume, akisema ni mwanaume maana yake ana jinsia ya kiume.
ina maana ana jinsia.
Hebu sikia Mungu ni wa aina gani? Ndio inafaa tuwafunze tauhidi sana.
Mungu si kiumbe bana.
Hebu sikiza Mungu ni nani?
Walio na jinsia ni wanadamu.
Sisi Waislamu tunaabudu Mungu ambaye sio mwanaume wala sio mwanamke. Hebu angalia huyu Mungu wetu anafanana namna gani?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia, Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hafanani na chochote.
Chochote.
Sisi tumepewa jinsia ya kiume na ya kike kwa sababu sisi tunafanya ile kuzaana, lakini Mungu kazi yake ni kuumba, ndio anaitwa muumbaji. Etagwo muumbi wa iguru na thi, sio mzazi. Ni muumbaji na ni mmoja, na sio mwanaume wala sio mwanamke. Umenielewa vizuri eh? Haya, na kuna ingine nataka kujua. Hivi sisi Waislamu tukienda kwa choo tunatumia maji na nyinyi huwa mnatumia nini?
Hiyo swali ni we kuja
Oh, usajua hiyo ya kwenda kwa choo unatumia maji kwa sababu maji ndio usafi. Ukitumia tissue lazima utabaki na uchafu. Hususan kwanza mwanamke akitumia tissue na bado unaenda kuenjoy kwa nyumba bana, sitakuwa balaa.
Bado unaenda naye kuenjoy naye. Itakuwa ni balaa hiyo nyumba itakalika kweli?
Unaona eh? Because tissue haimalizi uchafu. Tissue unapanguza uchafu inabaki. So hii ni cleanliness, yani ni usafi. Ha? Kama mtu anapenda usafi atumie maji, kama hapendi basi atumie mikaratasi. Anapata vizuri eh? Sasa swali yako kuna ingine ya ziada uko nayo?
Hapana, sina swali.
Sasa huyu naye anamalizia ndio aulize yake moja.
Kuja ulize.
Eh?
Kuja ulize swali yako.
Mtu akisilimika ati ana Waislamu wanaweza mtafutia kazi, connection hivi. Ni ukweli?
Mtu akisilimika hakuna connection ati anafanyiwa kazi wala nini.
Kama anasilimu kwa sababu ya kazi.
Kama usisilimu kwanza ati kwa sababu ya kazi, kwa sababu ukisilimu kwa sababu ya kazi, leo ni kuandike kwa kampuni yangu alafu kesho ishe, si ndio hivyo umerudi katika Ukristo. Wewe unasilimu kwa ajili ya Mungu.
Unanipata? Lakini kama niko na kazi ya stima, kwa sababu nimeona wewe unafanya wiring, nitakuita unifanyie siku mbili siku tatu. Lakini sio kumaanisha ati unasilimu kwa ajili ya connection nikufanyie nikutafutie kazi, hapana. Wewe silimu kwa ajili ya Mungu aliyekuumba, kwa sababu unasilimu kwa ajili ya nafsi yako na kuiokoa nafsi yako. Umenielewa? Ingine ya ziada?
Aya, tuko sawa, niko sawa. Huyu ametuelezea kila kitu huyu. Tutakuanga naye huku.
Haya.
Oh, unakuanga
Nini?
hebu rudia nikusikie vizuri.
Yesu kwa Kiislamu hapo kwa Quran, yaani alisimama kama nini? Yaani mnamtambua kama nini?
Oh, sisi Waislamu tunamtambua Yesu kama nani? Hebu nipe hiyo Qur'ani. Nataka hiyo Qur'ani nikuonyeshe. Yesu tunamtambua kama nabii wa Mwenyezi Mungu na ni Muislamu ndugu yetu, na alikuwa ni imamu msikitini. Yaani yeye alikuanga anaenda msikitini. Alikuwa ni imamu. Hebu nikuonyeshe tu Yesu tunamtambua kama nani katika Uislamu.
Haya, ungesimama kidogo ama wewe ndio unatumia hii.
Hii tena hata ni ya mazoezi. Huyu ako sawa. Nachao kaze aiye mbeze na sio mbeza ni yake. Ai, angalia hapa, angalia hapa 61:6 Qur'ani.
Ai, hii ni maneno ya Mungu bana.
Anataka ajue Yesu tunamtambua kama nani katika Uislamu.
61:6.
Yesu ni nani? Tunamuuliza direct yeye ni nani haswa.
Yesu ni nani? Yesu mwenyewe atazungumza kwa Qur'ani. 61:6.
61:6 Qur'ani ndio hii Qur'ani.
Unaona? 61:6, angalia hapa.
Angalia Yesu ni nani haswa.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa, ukisikia Isa
Sikiza aliposema Nabii Isa, mtoto wa Mariamu.
bin Maryam,
So Yesu sisi tunamtambua ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini ni Muislamu na alikuwa ni imamu msikitini. Sasa tunashangaa tukisikia Wakristo wanamwamini Yesu, tunashangaa wanaamini Yesu ambaye alikuwa Muislamu na wao sio Waislamu. Malizia.
kuambia Mayahudi,
Tena alikuwa anaambia Mayahudi.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Tena yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Ametumwa kwa ajili ya kabila 12. Hajatumwa kwa ajili ya Mkamba, hajatumwa kwa ajili ya Mkikuyu wala Mjaluo. Yeye ametumwa kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli.
Nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ambaye unasikia Yesu ndiye alitabiri kuwa Muhammad atakuja nyuma yake. So Yesu ni nabii wa Mungu na alikuwa akitoa utabiri, lakini ni Muislamu. Alikuwa ni Muislamu ndugu yetu msikitini. Na ndio unaona tunampenda dunia nzima, hakuna watu wanachukua jina ya Yesu isipokuwa Waislamu. Utasikia Muislamu akizaa mtoto anamuita Isa, maana yake Yesu. Kwa sababu tunampenda, alikuwa ni ndugu yetu Muislamu, kwa sababu Waislamu wote ni mandugu. So Yesu tunamtambua ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena amezaliwa bila baba lakini yuko na mama, amezaliwa kwa njia ya miujiza. Tena sisi Waislamu tunajua babu yake Yesu anaitwaje, yaani baba yake Mariamu. Wewe unamjua?
Baba yake Mariam
Umujui? Sisi tunamjua. Qur'ani 3:33 muonyeshe. Yaani sisi tunajifurahia kwa sababu manabii wote, alafu Ibrahimu ndiye amejenga msikiti wa Makka ule unasikianga tunaenda kuhiji.
Uliza tu swali yoyote.
Nabii Ibrahimu ndiye amenyanyua kuta za Makka za pale tunaendanga kuhiji. Hebu sikiza hapa kuhusiana na babu ya Yesu.
Ukisikia tatu Qur'ani ni hii 33 ndio hii.
Babu ya Yesu ni nani?
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi chake Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu.
Unasikia Maria, Imrani ndio babake Mariamu. So babu yake Yesu anaitwa mzee Imran na alikuwa pia Muislamu.
kwa Kiingereza
Jina ya mtu haibadiliki. Kama unaitwa Kalonzo, hata kwa Kiingereza utaitwa Kalonzo.
Haibadilikangi. Utaitwa Kalonzo tu, kwani utabadilika?
So Imrani ni Imran, hata kwa Kizungu ni Imran. Kama wewe unaitwa Mutisia, Mutiso kwa Kizungu ni Mutiso, kwa Kiswahili ni Mutiso. Jina ya mtu haibadiliki. Na ukiona jina ya mtu inabadilika, labda huyo mtu ni feki.
Ni uongo.
Lakini jina ya mtu is a noun. Ukienda kwa shule wanafundishwa the name of a person is a noun. Na noun haibadiliki. Kama wewe unaitwa Kamau utabaki Kamau. Kama wewe unaitwa Uhuru utabaki Uhuru. Kama unaitwa Ruto utabaki Uhuru, Ruto hata kwa wazungu. Umeelewa?
na mimi nauliza Yesu ako na asili ya Uingereza ama ni Waarabuni?
Yesu asilia yake ni Muisraeli kwa sababu ametokana na ile kabila za wana wa Israeli. Yeye sio Mwingereza.
Kaa pande ile kwa sababu ya jua. Yeye sio mzungu wala yeye hana hata uhusiano na wazungu. Na ndio nashangaa wazungu ndio wamewaletea Ukristo wakati Yesu hana asilia ya wazungu. Yesu amezaliwa pale Israeli, sehemu ambayo inaitwa Jerusalem ya kisasa ndio sehemu ambayo amezaliwa, ambao kuna msikiti wa Palestine. Yesu hana asilia ya wazungu hata kidogo, wala yeye hakutumwa kwa wazungu.
Mi naona
Lakini ni Muislamu, ni Muislamu ndugu yetu. Na wewe na wewe mbona unaenda kanisani wakati Yesu ni Muislamu?
Anafanya kazi yake kanisani.
Mi naona Saudi inasemekana si tunafuata Kikristo vile wanasema.
Sasa mnafuata Kristo.
Mila za Kikristo. Sisi tunajua Yesu alienda kwa hekalu.
Yesu hakwenda kwa hekalu. Hebu nipe Biblia hapo. Muonyeshe moja. Naona kamebamba huku. Labda nini? Muangalilie hapo uchukue hizo do. Anataka umwangalilie hapo watu wasiingie hivi. Chukue hizo do. Angalia hii moja nimuonyeshe manake ako job ndio aendelee. 4:16 Luka.
Angalia huko.
4:16 Luka.
Angalia hapo. Ndio hii.
Angalia Yesu alienda wapi? Hakuenda hiyo unasema alienda hii.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Anza 14 ndio ajue ni nani, labda hajaona.
14 inasema hivi. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Unasikia alikuwa anaenda kwa sinagogi. Na sinagogi unajua ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Mimi sijui, hebu angalia Biblia. Biblia inasema ni nini? Hebu tusomee kwa Biblia. Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni inasemaje?
Msikiti wa Wayahudi.
So walioandika Biblia wanasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
So na ukiona mtu Yesu akienda msikitini, ndio tabia yake kwenda msikitini. Hebu mpatie dini, atakuwa dini gani?
Kiislamu.
Muislamu. Na wewe unafanya nini kanisani?
Unafanya nini kanisani ndugu yangu? Okoa maisha yako.
Na Yesu ni Muislamu, alikuwa akienda msikitini. Biblia inasema, Qur'ani inakubali. Sasa ndio ukweli ulioko.
Okoa maisha yako na moto ya jahannam ndugu yangu.
Muhammad unamjua?
Muhammad.
Hata nikuje
Muhammad unamjua vizuri?
Ni mkubwa wa Waislamu ama?
Sio ati mkubwa wa Waislamu.
Tunatambua Muhammad kama mkubwa wa Waislamu.
Tunamtambua hivi 48:29, alafu huyo aulize yake. Hebu angalia tunamtambuaje Muhammad?
hebu shuka chini kidogo.
48:29 Qur'an. Hebu angalia, hii ndio Qur'an.
Angalia hapa. Angalia hapa.
Muhammad tunamtambua hivi.
Muhammad ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Umenielewa? Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani ametumwa na Mungu kwa ajili ya Wakamba, kwa ajili ya Wakikuyu, kwa ajili ya watu wote. Lakini Yesu ametumwa kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Haya, swali yako injika tusikie.
Any question? Bring your question.
Siku ya kwenda kanisa.
Siku ya kwenda kuabudu ni gani? 24:36 ni kila siku. Ndio unaona sisi tunaenda kila siku.
Siku ya ibada ndio kila siku.
Siku ya kwenda ibada.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Yaani sisi tunaabudu kila siku, kila siku ni kufanya ibada. Na Biblia pia inasema ibada ni kila siku. Nyinyi ndio mlichagua siku moja. 18:1 kitabu cha Luka. Muonyeshe haraka haraka. Kuabudu ni kila siku, lakini nyinyi kwa sababu mnafuata wazungu sana. Ndio unaona sasa Kenya tumeletewa ushoga. Tumeletewa ushoga na wale wale wazungu tu waliokuambia uoe mke mmoja, leo wanakuletea ushoga, wanakuambia uoe mwanaume mwenzako. Wale wale wazungu, kwa sababu hizi kanisa ni zao na hauwezi kuwatawala kwa kanisa zao.
Kumi na ngapi? 18? 18
18:1 kitabu ni cha Luka, muonyeshe vizuri.
moja. Mambo ya Luka.
18:1, 18 verse 1.
Ya, verse 1 inasema hivi. Alipokwisha kusema hayo
Kitabu cha Yohana 18 nini?
Yohana.
18:1.
Hii ni Yohana. Nilikuwa
Luka. Sasa wewe ndio unanichanganya. Luka 18:1.
inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Inafaa siku zote, sio siku moja. Nyinyi mkachagua Jumapili, sijui nani alisema. Unanielewa?
Hamna siku maalum yenye ya mapumziko kama sisi venye kuwa na Sunday nini.
Sisi hakunanga kupumzika, kila siku ni kufanya kazi. Kila siku wewe ukitaka kupumzika
Mungu hakufanya kazi siku sita.
Mungu anafanya kazi siku zote. Mungu hapumziki, kwa sababu Mungu akipumzika na sisi tunamuomba, nani atatupa riziki? Mungu akipumzika na kuna mtu mgonjwa hapa na mnamuomba, si mtapata Mungu asapumzika, nani atampa afya? Mungu hapumziki. Sisi tunafanya kazi siku zote kwa sababu Mungu hayamguzi machofu, yani Mungu hachoki. Ukiona Mungu anachoka, labda ule Jehovah Wanyonyi ule wa kule Western, ule ndio anachoka, lakini Mungu wa kweli hachoki. Mungu feki ndio anaweza choka kwa sababu yeye ni binadamu, lakini Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na dunia hachoki wala si binadamu.
wala si binadamu,
So sisi hatuna siku maalum ati ya kupumzika. Wewe ukisikia utataka kupumzika Mande, ni mfuko yako. Kama mfuko yako imenona, wewe pumzika Mande. Kama mfuko yako imenona, lakini kila siku lazima ufanye ibada na kila siku lazima ufanye kazi, kwa sababu hata mwenye afanye kazi hafai kula chakula. Injika swali yako.
Leta
Mimi swali yangu ilikuwa ni kuhusu hii dini ya Waislamu.
Kuhusu dini ya Waislamu. Hebu songea hapa Ali kidogo. Ndio na mimi niteremke hapa. Uzee naye inaniandama tu.
Mbona mkubali wasichana wenu kuoleka na wanaume wengine isipokuwa tu kwa Muislamu peke yake?
Hatukubali mwanamke Muislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu kwa sababu ya kitu moja. Nani atafunga hiyo ndoa?
Imani mbili. Imani.
Nani atafunga hiyo ndoa? Ni mchungaji atafunga ama ni shekhe atafunga msikitini? Nani atafunga?
Si ni mchungaji.
Sasa mchungaji atafungaje ndoa ya Muislamu na ule mwanamke ni Muislamu?
Si mwanamke anafaa kuoleka mahali popote pale.
Hafai kuoleka mahali popote, lazima anaangaliwa haki za mwanamke. Kwa sababu sasa wewe ukimuoa, wanawake wa Kiislamu sio kama wanawake wa Kikristo. Wanawake wa Kiislamu wanarithi mpaka mali za baba zao, wana haki ya kurithi. Sasa na mwanamke Muislamu mkikozana, ukimfukuza atoke kwako, hatoki hiyo siku. Kuna masiku lazima akae kwa hiyo boma hata mkiachana. So haiwezekani, hairuhusiwi, kwa sababu haiwezekani, kwa sababu haujui haki za mwanamke wa Kiislamu. Na mwanamke wa Kiislamu lazima ajifunike vizuri. Wenu anatembea kifua iko wazi, mapaja iko wazi. Sasa haiwezekani kabisa, kwa sababu ule lazima akae na stara yake. Lazima kuna akitoka nje anajistiri hivi na hivi na hivi. Na ukilala na mwanamke wa Kiislamu kuna dua unasoma. Sasa wewe utalala naye namna gani na hujui hata dua yenye kusoma wakati unalala na mwanamke?
Na akinifunza
Haiwezi. Akikufunza labda uende ukafunzwe na shekhe, lakini usilimu kwa ajili ya Mungu, sio usilimu kwa ajili ya mwanamke, kwa sababu mwanamke unaweza muoa leo akakufa kesho, au ukamuoa mkaachana. So wewe unakuwa Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa? So katika hiyo ndoa haiswihi kabisa, hakuna ndoa ya aina hiyo.
Na nyinyi mnaweza oa mwanamke mwingine isipokuwa tu Muislamu?
Hauwezi oa mwanamke mwingine. Hauwezi oa. Unaoa Muislamu kwa sababu lazima misingi zinapelekana. Ile kitu iko ni kwamba we saa hii umesilimu, umekuwa Muislamu na uko na mke wako ambao sio Muislamu. Haujaambiwa umfukuze wala haujaambiwa uende umpige makofi ama nini. Inaambiwa kwanza we usome Uislamu, uelewe Uislamu, ndio umfunze polepole, kwa sababu Uislamu hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Umfunze mpaka aelewe, asilimu yeye mwenyewe na kupenda Uislamu, sio umlazimishe. Umenielewa? Kama umesilimu na uko na mke wako, sio lazima usimlazimishe awe Muislamu. Utaenda umfunze pole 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 pole. Kwanza we ujue dini we mwenyewe. Ukijua ndio utamfunza na yeye atajua.
Sina swali lingine.
5:5 Qur'ani. Sikiza, imekatazwa kabisa. Hebu nisomee hapa 5:5 Qur'ani.
Inasema hivi. Qur'ani 5:5. 5:5. Ni hapo lakini
Ai, Qur'ani 5:5.
Ndio hii natafuta.
Uko na swali lingine? Sasa na kwa nini wewe usiwe Muislamu? Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante. Na mimi na swali moja ama mbili. Je, mtu akikufa akiwa Mkristo anafaa azikwe namna gani?
Si anafaa kuzikwa na mchungaji.
Azikwe namna gani? Avae nguo, azikwe akiwa uchi, au anafaa anazikwa na nini? Azikwe na sanduku ama azikwe na nini?
Nimepata nini?
Si anafaa avalishwe nguo labda kwa jeneza.
Kuna sehemu ambayo Biblia inasema mtu akifa awekwe jeneza.
Biblia kuna mahali nasema mtu akifa awekwe kwa jeneza.
Si ndio?
Sehemu gani hiyo?
Wakati Yesu alikuwa amekufa, walikuwa wamezika. Hakuwa kwa jeneza.
Yesu hajai wekwa kwa jeneza wala Yesu hajai kufa. Yesu hajakufa.
Hajakufa Yesu.
Sikiza Biblia inasemaje mtu akifa azikwe na nini? 5:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Tungemsomea huyu 5:5.
Unajua sasa hiyo nayo tumeondoka. Sasa ni kama tunarudi nyuma, sijui kama hataifahamu. 5:5 Matendo ya Mitume. Ndio aelewe vizuri. Hebu sikia, mtu anafaa kuzikwa. Nyinyi ndio mnajipa shida, tabu, mmeletewa na wazungu. Ati lazima uweke mtu suti, uweke mtu nini? Kwa nini haukununulia huyo mtu suti akiwa hai? Wewe unataka ndugu yako akuletee suti ukiwa maiti ama ukiwa hai?
Ikiwa hai.
Sasa kwa nini mnagojea mtu akikufa? Hata maisha yake hajaivaa suti, lakini akikufa ndio unavalisha suti. Akikufa ndio unavalisha kiatu mpya. Wakati huko kaburini unaenda kukuliwa na mchwa. Hizo vitu yote inakuliwa na mchwa, haina faida. Mbona asikuletee wakati uko hai uvae angalau na wewe ujisikie? 5:5 sikia unafaa kuzikwa namna gani?
Simu, angalia hapo. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia mtu anazikwa na sanda. Sanda ni ile kitambaa nyeupe ambayo Muislamu anafungwa nayo. Na katika dini zote hakuna dini inaweka watu level moja isipokuwa Uislamu. Yaani Uislamu ukiwa governor ama we ni rais Muislamu, ukija kwa msikiti huwezi fanya siasa kwa sababu ile ni nyumba ya Mungu. Ukiwa president na wewe ni Muislamu, umepata msikiti imejaa, nafasi imebaki huko nyuma, huko nyuma ndio utaswalia huko nyuma. Yaani hakuna special katika msikiti, wote tunawekwa level moja. Na katika Uislamu peke yao Waislamu ndio tunaongea na Mungu direct. Watu wengine wote wanapita kwa jina la Yesu, kwa jina ya nani, sisi ndio direct tunaenda kwa Mungu. Anapata vizuri. Kwa sababu kuanzia leo ujue mtu akifa anafaa azikwe na kitambaa nyeupe, sio sanduku.
Na si inategemea ndani ya mtu.
Dini ya kibibilia. Wenye wanafuata Biblia ni dini gani?
Dini gani hao wanatumia Biblia? Wenye kutumia Biblia.
Wenye kutumia dini Biblia ni dini gani?
Dini yao ni gani?
Wakristo.
So Wakristo wanafaa mtu akifa azikwe na
sanda.
Na Waislamu mtu akifa anazikwa na So Biblia inakwambia uwe Muislamu.
sanda.
Haya, goja kwanza. Mtu akienda kwa choo, nyinyi Wakristo mkienda choo, mnatumia maji au mnatumia karatasi? Sisi huwa tukienda choo tunatumia maji. Nyinyi mnatumia nini?
Tisho.
Tisho. Asante sana. Haya, nataka nikuulize, huyu kijana akiwa ni wangu, amejiendea haja, ameenda haja, nimechukua maji nikamuosha vizuri, maji safi, na nikamvalisha nguo. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja, nikatumia tisho, nikajipanguza, nikakuja nikakaa kwa kiti. Wewe rafiki yangu ukaingia kwa nyumba, ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza na tisho?
Wewe mtu wa tisho.
Kumbe nyinyi Wakristo mnajua tisho haimalizi uchafu na bado mnaendelea kutumia tisho. Yaani mnaendelea kutumia kitu, na ndio unaona ukitumia tisho nguo yako ya ndani iko na uchafu. Waislamu pia wanaoga kila siku. Ni sunna tena kwa Muislamu kuoga, lakini kwenda kwa choo lazima utumie maji. Na ukiona mtu yote anatumia tisho, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu pale katikati. Hata uwe mtu mzima lazima itakuwa na uchafu, lakini ukitumia maji haina uchafu. Na Biblia inasema utumie maji, Qur'ani inasema utumie maji.
Sasa unatumia maji ya besheni ama ni kibuyu?
Maji unabeba na kibuyu, unaenda unajiosha vizuri ile sehemu uliyeenda. Yaani hiyo sehemu unaosha na maji vizuri na mkono. Kwani wewe uogangi hiyo sehemu? Yaani hiyo sehemu inamaanisha Wakristo hawaogangi hiyo sehemu.
Na maji ya kibuyu haiwezi kuwa msafi.
Kwani kibuyu na ngoja, utauliza sasa, utauliza. Hiyo nitakuja kwako. Muislamu na Mkristo utakuja, tuko hapa ndio tunaambatana. Unakuwa msafi kwa sababu unatumia, unaosha ile sehemu vizuri, ukimaliza unaoga mikono. So wewe pia ukienda ukioga mwili lazima uoge ile sehemu, kwa sababu ni ile uchafu unatoa. Baada vizuri, na ile uchafu inatoka kwako kwa mwili. Alafu ndio unaenda unaoga mikono vizuri, unakuwa msafi. Yaani ni ya usafi. Kama umpendi usafi ndio hivyo. Na ndio nikakwambia ukiona nguo yako ya ndani enda uangalie, lazima itakuwa na uchafu kama unatumia tishu. Ukitumia maji inakuwa safi. Maanake maji ndio usafi. Swali lingine?
Sana.
Umemaliza swali.
Dada, lete swali yako. Kuna dada hapa naona ako na swali. Uliza.
Nauliza swali moja.
Lete hiyo swali moja.
Mwanzo mwanzo kulikuwa na Adamu na Eve, si ndio?
Kulikuwa na Adam na Eve,
Walikuwa wamezaa watoto wawili.
Kulingana na Biblia inasema walizaa watoto wawili, na hapo hapo ndio nitakuulizia swali, manake hapo ni pazito sana. Wakati walizaa watoto wawili kulingana na Biblia inasemekana Kaini alimuua Abel, si ndio?
Si ndio?
Haya, na kulizaliwa mtoto mwingine?
Kazaliwa katoto kingine. Ishmael.
Ishmael amezaliwa na Ibrahimu. Ishmael ni mtoto wa Ibrahimu.
Alikuwa anaitwa
Mimi sijui ni wewe, nataka uniambie kama Wakristo, wakati Adam amezaa watoto wawili, Kaini ameua Abel. Je, alizaa mtoto mwingine? Na kama alizaa mtoto mwingine anaitwaje kwa Biblia?
Naitwa
Na kama alizaa mtoto mwingine, alizaa kijana ama msichana?
Alizaa kijana.
Kama alizaa kijana, huyo kijana alitoa wapi bibi ndio watu wazaliwe katika dunia?
Walikuwa tu ana exist.
Ana exist wapi? Ukisema kama
Hawajaandikwa kwa Biblia sana.
So inaonekana walikuwa wana exist kabla ya nini? Dada anasema nimuulize. Hebu tumsikie dada. Dada, kuja hapa kidogo. Kuja, usiogope dada. Kuja hapa. Hapo hapo kidogo tutafunga kazi. Na sitaki kufungia kijana kazi. Kuja hapa tu. Kaa hapa tu. Usiwe na wasiwasi. Wanakuita nani?
Emily.
Emily, asante sana. Mimi wananita Salim. Wewe Emily dini gani?
Mkristo.
Swali yako ya leo?
Wewe ndio uanze kuniuliza kwanza.
Mimi kama nitakuuliza swali ambalo kidogo itakuwa labda tatanishi kwako. Maanake mimi nitakuuliza nani aliyekuambia uwe Mkristo?
Ni Biblia nasoma.
Sehemu gani inasema uwe Mkristo? Ikipatikana kwa Biblia leo mimi nitaonekana muongo na utaonekana sisi Waislamu ambao tunahubiri ni waongo. Ikipatikana andiko moja inasema uwe Mkristo, mimi nitakuwa ni muongo.
Mimi nimesaliwa kwa Wakristo, sasa juu mimi ni Mkristo nikaamua kufuata Ukristo wangu.
Ndio nimeuliza wapi imeandikwa uwe Mkristo katika vitabu? Kwa sababu mimi kuwa Muislamu sijazaliwa nikiwa katika Uislamu, nimezaliwa nikiwa katika Ukristo, lakini nimekuwa Muislamu kwa sababu imeandikwa hivi Qur'ani 3:85, Qur'ani 3:187 na 8.
Siwezi kuwa Mkristo kwa sababu Wakristo ule Mungu mwenye wanaomba na sisi na Waislamu ule Mungu mwenye wanaomba ni mmoja.
Sio Mungu mmoja. Sio Mungu mmoja. Mungu ambaye Wakristo wanaomba na Mungu ambaye Waislamu wanaomba sio Mungu mmoja. Ni Mungu wawili tofauti. Nitakuonyesha saa hii. Kwanza ningetaka kujua kwa nini wewe ni Mkristo. Kwa sababu mimi ni Muislamu, Qur'ani 2:138.
2:130.
Haraka haraka nimuonyeshe kwa nini mimi Muislamu. Na wewe unionyeshe andiko moja kwa Biblia kwa nini wewe ni Mkristo. Hauwezi kuwa Mkristo kwa sababu ulizaliwa ukajipata pale. Ukizaliwa upate familia yako ni wachawi, huwezi kuwa mchawi.
Mimi ni Mkristo kwa sababu Mungu amependa niwe Mkristo.
Hebu sikiza hapa. Hebu sikiza hapa. Qur'ani 3:188.
Haya, angalia hapa.
Mimi ni Muislamu kwa sababu ya hii. 138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Unaona Mungu anatuambia na kuweni na nyinyi Waislamu. So mimi ni Muislamu kwa sababu Mungu amesema tukue Waislamu.
Na sisi Biblia inasema tuwe Wakristo.
Ndio nataka hiyo 24:24 Mathayo. Hebu nifungulie.
Ni mingi.
24:24 Mathayo. Mimi nimepata hii moja, alafu wewe utanipatia ingine moja. Alafu tuende kwa ingine. Wala sikupeleki mbio. Wewe ndio umeniambia nikuulize swali. Nilikuwa nataka uniulize kwa sababu nikikuuliza nitakuuliza ngumu ambayo inahitaji wachungaji. 24:24 Mathayo inasemaje?
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
So Yesu anatuambia watatokea Makristo wa uongo. Sasa mimi nataka unionyeshe wapi ambao Mungu anasema kuweni wa Kristo.
Ngoja. Wakristo wa uongo inamaanisha nini? Kama Wakristo sasa unapata makanisa mingi zimetokea ambazo zingine si za kuabudu Mungu kweli. Umeelewa? Hiyo ndio inasema watakuja wengi wa uongo, watajifanya mfano kwa wangu, lakini hawatakuwa wanaliabudu jina langu.
Sasa
Mimi ni Mkristo, najua naabudu Mungu.
Ngoja. Haya, wewe maneno yako mazuri, wala sitaki kukupeleka mbio. Wewe ni Mkristo wa kweli?
Ndio.
Unaiamini Biblia?
Ndio.
Yote?
Ndio.
2:9 Timotheo wa kwanza. Nataka nikuchekague kwa sababu wewe ndio umeniambia ni acha nione kama unaiamini hii Biblia. Hebu sikia venye inasema. Haya, 2 nini? 2:9. Qur'ani ndio hii hapa. Haraka haraka baba, 2:9.
2:9.
Hiyo unaenda Wathesalonike. Ndio hii Timotheo, fungua pande hii.
Oh, 2:9.
Nianzie 8. Hebu sikiza.
8. Basi nataka Sikaza, angalia vizuri eh.
Angalia hapa dada.
Na Biblia ikikuchongoa ni wewe umechongolewa, sio sisi.
Haraka haraka.
Inasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Tulia, wanawake kwanza kwa Biblia inasema wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Tunaijua hiyo mavazi ya
Unaijua? Haya, ngoja kwanza malizia.
Kumbe unajua. Kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele wala dhahabu na lulu.
Biblia inasema, ngoja twende pole pole. Biblia inasema mwanamke asishuke nini?
nywele.
Hebu angalia, hebu mfungulie.
Angalia, imeandikwa hapa.
Ama kama uko na Biblia yako unionyeshe. Hebu angalia, sio mimi nimeandika.
Najua hiyo
Biblia inasema mwanamke asishuke nini?
nywele.
Na wewe umefanyaje?
Nimeshuka. Sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Pia fungua basi, fungua Corinthians 11 uone.
Sikiza, tusikize Biblia.
Okay, angalia pa mavazi ya kujistiri. Kama mimi Mkristo sisi si lazima tufae kanzu. Kama hivi mimi niko sawa. Kuvaa vibaya ni uvae miniskirt ama skin tight nguo yenye inaonyesha.
Hii yako sio miniskirt.
Hivi ni kujistiri.
Nimevaa nguo ya si lazima nivae kanzu.
Hivi ni kujistiri.
Juu mimi si Muislamu.
Wewe sio lazima uvae kanzu, lakini nguo ya kujistiri inamaanisha mwanamke havaangi kanzu hata katika Uislamu. Mwanamke anavaa nguo refu ambayo inafunika mpaka miguu yake, lakini hii yako ni miniskirt. Miniskirt ni makosa kwa sababu unaonyesha watu maumbile yako ambao haitakikani. Biblia inasema mwanamke anafaa ajistiri kwa mavazi mazuri, alafu imesema sio kwa kushuka nywele, alafu wewe umeshuka nywele, maana yake umeenda against the Biblia.
Soma pia Corinthians.
Anasema tusome Corinthians ngapi?
Nyinyi mnatupinga tu bure,
Ngapi ngapi?
Mimi
Hatupingi mtu,
lakini
sipingi.
tunasoma Biblia.
Wewe umeniuliza.
Hii aya ni ukweli ama ni uongo?
Goja kidogo Ali, goja kidogo.
kifungo gani ile mlisema ati tukienda choo tuende na maji?
Wewe umeniuliza, wewe
Hebu fungua katika Biblia.
Anataka usafi.
umeniambia nikuulize swali na ndio nikakuuliza pole pole.
Okay, na mimi nimewauliza ni kifungo gani ile mlisema tukienda chooni tuende na maji?
Iko kwa Qur'ani kwanza, alafu Biblia nitakupa. Ama unataka?
Nitakupatia Biblia.
Sisi hatujui Korani, tunajua Biblia.
Haya, Biblia nitakupatia.
Oh, unataka Biblia. 9:10 Waebrania.
Haya.
Yaani wewe utake ukienda kwa choo na maji ni usafi.
Ni usafi. Kumbe hutaki usafi.
Ni nyinyi nyinyi mnatuhukumu. Kwa nini mnatuhukumu sisi?
Hatuwahukumu, Biblia ndio inawahukumu, sio sisi.
Goja Ali, goja. Sisi hatujakuja kuhukumu mtu, tumekuja
Soma Matthew 7, soma Matthew 6. Usihukumu nanyi msije mkahukumiwa. Sisi tunajua Mungu tunaabudu ni kweli.
wala sisi hatuhukumu.
Nyinyi mko against na sisi.
Sisi wewe umekuja hujapata. Huyu kijana aliniuliza kwa nini mnaenda kwa choo mnatumia maji? Nikamfunza maji ni usafi.
Unajua
Na goja, mtu akienda kwa choo na asitumie maji, nguo yake ya ndani lazima iwe na uchafu.
kweli umesema hiyo?
Sasa goja, nikamwambia ili fungueni njia hapa, ni biashara ya mtu, hata inafaa tuondoke kwa sababu hiyo amemaliza.
Fungueni njia kidogo. Na tutaondoka tuende hivi.
Labda tuende hivi.
Mtatufuata huko mbele.
Labda tuende kwenye. Unasikia? Nikamfunza ni usafi, na usafi ni mtu akitaka. Kama wewe upendi usafi dada, wewe endelea na karatasi.
Na makaratasi yako.
Nikamwambia hivi, mwanamke hata nani, ukitumia maji unakuwa ni msafi, lakini kama utumii maji unakuwa ni mchafu. Kwa sababu maji ndio usafi. Hata ukienda wewe unachukuanga maji unaoga mwili, hauchukuangi tishu unajipanguza unalala. Maji ndio usafi. So hii ilikuwa ni mambo ya usafi, sio mambo ya kiroho.
Si nyinyi mlisema ati ni wapi Biblia inasema tuende
9:10 Waebrania, 9:10 Waebrania.
Ndio tunakupatia dada, tusiwe na shaka.
Hakuna inasema
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
hii ni mambo ya kimwili, sio mambo ya kiroho.
vyakula na vinywaji,
Kuna chakula na kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na unatumia sehemu mbili, sio sehemu moja. Malizia.
na kutawadha kwingine na kwingine.
Na kutawadha, tawadha maanake ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine, maanake kuna Githurai, wewe unajua ni kuna kunawa Githurai na Ruben.
Na Ruben
Unajua watoto nao siku hizi ni wajanja sana.
ni werevu sana.
Kuna kunawa Githurai na Ruben. So Biblia inakubali unanawa Githurai na Ruben.
Na Ruben
Swali yangu ingine.
Maanake lete swali lingine alafu tunafunga kazi.
Nyinyi mnaamini ni nani aliandika Biblia?
Nani aliandika Biblia? Moja moja Luka imeandikwa.
imeandikwa na mtu
Ndio hii amesema, mwenye ameandika amesema kabisa.
mwenyewe, imeandika Luka 1:1 amesema,
Moja moja Luka muonyeshe.
Biblia, nani ameandika?
Hapo kuja alafu mpatiane nafasi.
si ndio Biblia tunakusomea?
Usifunge biashara ya mtu.
Peaneni mlango. Inasema hivi, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale, yaliyotimizwa kati yetu, kama walivyotuhadithia watumishi wa lile neno.
Tokea.
Usahihi wa mambo haya yote mwanzo kukuandikia kuwa taratibu.
Umeruka vitu mingi sana. Soma tu ukiwa umetulia tu.
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kuitunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia tokea mwanzo.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi
Wale washahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu.
Theofilo mtukufu. Sasa huyu ni Luka. Luka anasema ni mmoja katika waandishi walioandika, na kuna bwana mmoja anaitwa Paulo. Ukisoma Filemoni 1:19 Paulo anasema nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe na nikiulizwa nitalipa. Pia hawa ndio waliandika, walikaa chini wakiwa chini ya Roman Catholic ndio wakaandika, kwa sababu walikuwa na uongozi wa Warumi.
Unajua Biblia
Warumi ndio walikuwa wanatawala dunia, na ndio unaona kanisa ya kwanza kubeziwa duniani ni Roman Catholic. Hizi zingine zote wametoka kwa Roman Catholic. Hakuna kanisa haijatoka kwa Roman Catholic. Zote SDA nani, zote zimetoka kwa Roman Catholic. Hakukuwa SDA headquarter yao iko wapi?
Roman Catholic
Wapi?
haijatoka.
Nane.
Unaona Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu.
Ngoja kwanza, ngoja nikupe historia.
Umeona? Roho Mtakatifu akaingia kwa Paulo, akaingia kwa Luka, akaingia kwa
Kuna hiyo andiko, kuna hiyo andiko.
Andiko. Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu. Andiko iko.
Kwanza hiyo mambo ya SDA imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Helen Gabriel White, wako Michigan, America. Headquarter ya kanisa SDA iko Michigan, America, wakiwa na akina Mike Miller ndio walitengeneza hiyo jopo wakaiweka pale, kwa sababu wamekataana na uongozi wa Roman Catholic, Warumi, kwa sababu Warumi waliwatawala namna ambao hawakuwa wanataka. Wakati wa makruseda, wakati walikuwa wanamaliza watu, ndio akina Martin Luther, huyo Mike Miller, akina huyo Helen Gabriel White wakaenda Michigan, America, ndio headquarter SDA iko.
so
Anglican headquarter iko Uingereza, Roman Catholic iko Italy. Kuna kanisa hata moja headquarter yao iko Jerusalem?
Any church.
sijui.
Sisi headquarter ya Waislamu iko Jerusalem, inaitwa Masjid Al-Aqsa Jerusalem. Ngoja kwanza nikufunze ya Waislamu tuna misikiti mitatu. Ndio nataka nikuele, hata utachukua simu Google. Kuna msikiti huko Jerusalem unaitwa Masjid Al-Aqsa ambao hata Netanyahu ameingia juzi. Huo msikiti ndio Yesu alikuwa akiabudu, ndio Suleimani alikuwa akiabudu. Kuna msikiti mwingine ambao uko Makka. Msikiti huo ulijengwa na Nabii Ibrahimu, msikiti ambao uko Makka. Msikiti wa tatu ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao uko Madina.
Okay.
So Waislamu wana nyumba tatu za historia kubwa, lakini Wakristo hawana historia yote katika Israeli. Historia yao ni kwa wazungu, na ndio unaona saa hii wameleta ushoga katika nchi ya Kenya. Na Anglican wamekubali ushoga isipokuwa Anglican ya Kenya peke yake, kama una habari. Ole Sapit ndio peke yake amekataa ushoga katika Anglican ya Kenya, lakini Anglican kutoka Uingereza wamesema lazima pasta wa Anglican wafungishe ndoa ya mwanaume na mwanaume kwa kanisa. Kama hujajua ndio habari ziko hivyo. Na ndio unaona wametuletea hivi. Kwa nini? Kwa sababu mlikubali mambo ya wazungu.
Mimi ile kitu najua Muislamu basi kama mnaomba, nyinyi mnaomba Muhammad, si ndio?
Sisi hatuombi Muhammad.
Tuombi Muhammad.
Mnaomba Allah, si ndio?
Tunaomba huyu 17:110. Nakupa na ushahidi.
Tuombi Muhammad.
Hatuombi Muhammad. Ukiomba Muhammad unaenda motoni.
Ukiomba Muhammad unaenda motoni.
Muhammad sio Mungu, Muhammad ni binadamu lakini ana utukufu, alipewa unabii. Ukimuomba unaenda motoni. Ukiomba Yesu unaenda motoni.
Kwa nini?
Unaenda.
Kwa sababu ni nabii, tulia. Kwa sababu ni nabii wa Mungu, anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Kwa nini tuende motoni? Huyu Yesu ndio Mungu bado ni Roho Mtakatifu.
Sikiza. Oh.
Ako vitu vitatu, ni kitu moja. Yesu si kando, Mungu si kando.
Oh, aya 17:110 nikuonyeshe.
Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, hatuombi Muhammad.
Nani Allah?
Allah ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, yani jina
Mungu muumba.
Okay, mkisema Ismaili.
lake. Kwa sababu ngoja kwanza, wewe umesema Yesu ni Mungu. Na ningependa kujua kwa sababu
Songa huko.
Alikuwa tangu mwanzo.
ngoja lakini Biblia inakataa Yesu si Mungu.
Tumesonga huko.
Yesu sasa yuko wapi?
Yuko kila mahali. Yuko mbinguni na ardhini.
Yuko mbinguni.
Kila mahali.
7:55 Matendo ya Mitume tukienda.
Haya sawa.
Yesu sio Mungu kwa sababu Yesu alitahiri siku ya 8.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Roho ako katika, ni kitu moja, ni tatu mara moja.
So yeye ni Mungu pia, si ndio?
Ni utatu utakatifu.
Mungu.
Yesu ni utatu utakatifu, na siwezi sema Yesu ako mbinguni. Yesu ako kila mahali na sisi.
Hebu sikiza 7:55 Matendo ya Mitume, Yesu anakataa hiyo mambo yenu, anasemaje?
Hiyo mambo yenu Yesu amekataa.
Haraka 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 numalize.
7:55 inasema, na hakubali, amekataa. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Unaamini Roho Mtakatifu?
Si ndio?
Ni mkweli muongo?
Mkweli.
Sikiza, anasema Yesu ni nani?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
So Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
So kuna Mungu na kuna nani?
Ni Yesu. Ni kitu moja tatu.
Sikiza, sikiza, sikiza. Rudia vizuri, amesimama.
Lakini akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akaitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Malizia.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. So Roho Mtakatifu anatuambia Yesu ako mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu, na Roho Mtakatifu anatuambia huyu Yesu ni mwana wa Adamu. Sawa?
Ndiyo.
Asante. So Mariamu alikuwa Mungu ama mwanadamu?
Alikuwa mwanadamu, lakini Yesu ni Roho Mtakatifu aliyeingiliwa ndani ya Mariamu.
Asante. So ngoja kidogo. So Yesu Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Na wewe unapatanga mimba kwa uwezo wa bwanako ama kwa uwezo wa Mungu?
Kwa uwezo ni Mungu anasalisha, si mzee.
Asante. So hata wewe kupata mimba unapata kwa uwezo wa Mungu?
Wa Mungu.
Na Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Mungu?
Wa Mungu.
So anataka
Mtakatifu, unanichanganya.
sikuchanganyi.
Jumi masaa imenishia naenda. Juu masaa imenishia naenda. Nyinyi wacha kutuhukumu.
Mimi si wahukumu.
Mnatuhukumu basi mbona mnapinga Biblia?
Angalia.
Sisi tukiomba tunajibiwa. Na sisi tuna imani yetu.
Angalia, wacha na huyo. Angalia. Hatuhukumu, tunasema hivi. Hatuwezi kubali ushoga uingie Kenya. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuwezi kubali ushoga uingie Kenya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hatuwezi kubali ushoga uingie Kenya ili tusiwapinge mashoga kwa sababu hatufai kuhukumu. Ati ukiona shoga umwambie wewe endelea na ushoga. Mungu atatuangamiza namna alivyoangamiza Kaumu Lut. So ukiona shoga ameingia lazima umkataze, umwambie hii sio njia ambayo Mungu anataka. Na ukiona ndugu yako ama jirani yako anapotea, mwambie hii sio njia nzuri. So kuambia mtu hii sio njia nzuri sio kumhukumu. Wala mimi sijasema utaenda motoni. Mimi nimekuonesha ambao mwanamke ambaye anafaa kuvaa, anavaa avae vizuri, sio atembee kifua iko wazi au mgongo iko wazi, alafu umwambie usimhukumu, Mungu ndiye atahukumu. Sasa tutalelea watoto wapi? Wazungu walikuja wakatuambia my dress my choice, tukakubali kwa sababu ya ujinga wetu Afrika. Wanawake wakaanza kwenda uchi. Sasa hivi wametuambia msihukumu hiyo tena, wametuletea wakatuambia mwanaume aoe mwanaume mwenzake ushoga. Tena wanatuambia msihukumu hiyo, wachaneni na mashoga. Ndio nataka nikueleze mahali tunapotea katika Afrika. Alafu wakakuja wakachora Mungu ni mweupe, ni kweli?
Nimekuelewa penye Mimi sijui ni mweupe au ni mweusi, najua Mungu ako ndani yangu.
Asante. Lakini wazungu walipochora wanachora malaika ni weupe, wanachora Yesu ni mweupe, wanachora shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Maanake sisi wa Afrika tumetokana na mashetani, sijui waliona wapi shetani ni mweusi. Hii inaitwa brainwashing. Wakatufanya sisi wa Afrika tuwe mateka wa kiakili kwao, kwa sababu tukiona mzungu anatembea uchi na sisi tunataka tutembee uchi tufanane na mzungu. That's why wa Afrika saa hii wamekubali ushoga. Kwa nini? Kwa sababu imetoka kwa wazungu. Labu ushoga ingetoka kwa Afrika, wazungu hawangekubali kwa sababu imetoka kwa mashetani. Lakini sisi tunakubali ati kwa sababu tunaona ushoga inatoka na wazungu, na wazungu walichora Yesu ni mweupe, malaika ni weupe, Mungu ni mweupe, Mariamu ni mweupe, lakini shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Angalia hata yeye anacheka, anaona tulibeba ufala. So wazungu wanatubeba ufala sana.
Nikuulize kitu kimoja.
Sijui tunafunga sana biashara.
Hii ya mwisho nauliza, mimi nataka kuenda.
Uliza hiyo ya mwisho. Hata sisi tunaondoka.
Unaona, kufaa kujistiri hata nyi kuna si ati mkiwa Waislamu nyinyi wote mnaamini hiyo, mnafanya mema vile Allah anataka kujua inastahili, si ndio hivyo?
Biashara
Sasa hata sisi Wakristo, kwanza huu ulisoma vizuri sana, watakuja manabii
wa uongo ambao tunawaona siku hizi.
Umesikia? Sasa hiyo kuleta ushoga wenye wanakubali ni wale wa manabii wa uongo, mashetani, lakini kuna wale wazuri kama sisi hapa tunapinga hiyo kitu. Umesikia? So usione Wakristo wote wanakubali hiyo vitu.
Wala sijasema Wakristo wanakubali wote, nimesema hivi, wao wazungu ndio wametuletea. The way walileta gospel, wakaona tunakubali, wakakuja kwanza wakaangalia mwanaume wa Afrika alikuwa anaoa wake wawili, watatu, wanne, wakasema ni haramu oa mke mmoja. Akaona Mwafrika amekubali, akaambia wasichana wetu atembee uchi, akasema my dress my choice, akaona mmekubali. Mwisho sasa ameleta wanaume kuoa wanaume, anapimia aone mmesakubali, kwa sababu wazungu anakuwa sisi wa Afrika ni kama dustbin. Nakwambia kila kitu inatoka kwa mzungu, sio kila kitu mzuri. So nilikuwa nakwambia sisi wa Afrika inafaa tukae na utamaduni wetu, kwa sababu Mungu wa Kiafrika wa Wakamba kwa mfano, Mungu wa Wakamba wa zamani, wazee wakiomba Mungu wa Kamba alikuwa na mtoto?
Wakiomba Mungu?
Mungu wao alikuwa Waluya kwa mfano, Waluya Mungu wao alikuwa na mtoto?
Sijui.
Hakuna Mungu wa Kiafrika alikuwa na mtoto, lakini wakati wazungu walikuja ndio wakaleta Mungu ako na mtoto na wakaona mmekubali, kwa sababu Wakamba wa zamani, nenda ulize mzee wa kuanzia miaka 70, Mungu wao hakuwa na mtoto. Wakikuyu walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, Ngai wa Kirinyaga ambaye hakuwa na mtoto. So walikuwa na njia moja.
Kwani huyu mwenye amekuja ako na mtoto ni myupi?
Wewe unaamini Mungu ana mtoto?
Mungu, sisi ni watoto wa Mungu.
Sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto. Tumeumbwa na Mungu, we are the creature of God, sio watoto.
Sisi ni wake baba.
Kuna tofauti ya viumbe na watoto, kwa sababu unasema ngoja, huyu nasema ni mtoto wangu kwa sababu nimelala na mamake tukamzaa, so nimeparticipate kumzaa, ndio nasema ni mtoto wangu.
Sisi ni wana wa Mungu.
Lakini Mungu ameumba, hajazaa
Mariamu vile alipata ameumba. Basi Mariamu vile alipata ujauzito na Roho Mtakatifu, hakushiriki tendo la ndoa na Yusufu,
kabisa, hatukatai. Lakini Mariamu alipata huu Roho Mtakatifu, si ni uwezo wa Mungu?
si ndio?
Na wewe si umeniambia unapatanga mimba kwa uwezo wa Mungu?
Mungu ni anapeana watoto.
Kumbe hata Mariamu alipewa watoto na Mungu.
Nyinyi mnapinga Biblia, sisi tuko kweli. Nyinyi wacha kutupinga.
Hakuna mahali nimepinga, nimesema watoto wanapeanwa na Mungu, si ndio?
Sasa unataka kujaribu kusema nini?
Nasema hivi, Mungu anaumba, hazai.
Mungu si aliumba Roho Mtakatifu huyo akakuja kwa Mariamu basi.
Basi tumeelewana, ni kuumbwa aliumbwa. Umeelewa eh? Ni kiumbe sio mtoto. Umeelewa?
Twende hivi bana.
Sasa ni kiumbe sio nini.
Angalia mbili.
Huyu kidogo nasikia nini iko juu kidogo, atu nini, lakini sisi hatuhukumu. Sisi kile kitu tunafanya tunaona society inaenda ikiharibika, because society saa hii naona Wakristo wengi hata wafanye maandamano. Waislamu ndio tunafanya maandamano kuhusiana na ushoga. Tulia kwanza, kuhusiana na ushoga. Wakati nchi ya Kenya tunajua majority ni Wakristo na hawafanyi hata maandamano kupinga hii jambo. Hii jambo wewe haitakuhusu, lakini mtoto wako unayemzaa atakuwa hajiwezi chochote kwa sababu ataingizwa kwa hii society na ni society mbaya.
Sasa tungeachana mambo na dini, we tushirikiana. Unajua nikikuja kwako, ukikuja kwangu, ukipata ninaomba, pia unaweza omba, si ndio? Pia mi juu ninaamini ule alamu naomba ni wa kweli, nikikuja nikipata mnasali, pia mi nitasali. So tuache kufuata dini, umesikia? Mkiendelea kutuhukumu na dini, hata utastukia tutaenda tuache. So usihukumu nani, usije ukahukumiwa.
Mtaacha dini? Hatuhukumu.
Dini ni mfumo ya maisha.
Dini ni njia ambayo Mungu amewekea watu.
Lakini yule mnaomba pia sisi tunamuomba. Mbona sisi tunaamini yule mnamuomba ndio tunamuomba?
Aya, sawa, enda utafakari vizuri na uangalie vizuri, na kesho ukuje msikitini buibui yako iko.
Tafakari vizuri na ukuje kesho msikitini. Na uvae nguo mrefu.
Nataka kuondoka.
Mkuje kanisani.
Nataka kuuliza swali moja.
Ai, na huyu naye ameongeza swali lingine moja.
Hivi majuzi, hivi saa hii mashambulizi yenye inafanyika, majina mingi utapata ni Hussein, utapata ni Mohamed. Na ukiangalia hiyo majina inatokana na Kiislamu.
Asante sana, karibia hapa. Wala usiwe na wasiwasi. Maana yake Al-Shabaab, ukienda Al-Qaeda utaona majina mengi ni ya Waislamu, si ndio hivyo?
Si ndio?
Kabisa, wala sikatai. Kwa mfano hapa Kenya tulikuwa na watu wanaitwa Mungiki. Sawa eh? Majina mingi ilikuwa ni John, ilikuwa ni Steven. Tutasema ni Wakristo.
Hiyo.
So Mungiki walikuwa ni Wakristo ambao wanaua watu, wanakata watu vichwa.
Hiyo tunaweza hukumia hiyo.
Sisi katika Uislamu unaweza kuwa na jina lakini tabia zako sio za Uislamu. Unaweza zaliwa katika Uislamu lakini wewe ni jambazi. Unanipata vizuri eh? So wanafanya kinyume na Uislamu. Qur'ani inasemaje 5:32? Angalia Qur'ani inasema usiue mtu.
Angalia hapa nimekufungulia.
Angalia.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Sikiza, ukiua mtu mmoja katika Uislamu unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. So wale wanaofanya hizo vitendo ni sawa sawa wanaua watu wote duniani. So ukiandikiwa umeua watu wote duniani unaenda kuwekwa motoni kwa sababu Uislamu umekataza kuua mtu. So hawa ni watu ambao wanatumia dini ya Kiislamu kwa njia ambayo haifai, na huwezi jua kama wanafandiwa na maadui ya Uislamu. So ni sawasawa niende pale Koinange. Napatanga ukipita pale street ya Koinange kuna wanawake wanajiuza hapo. Na labda Sunday utawapata wako kanisani. Sasa nitasema Wakristo wanaruhusu kujiuza?
Hapana.
Basi huyo ni mtu na tabia zake mbaya na anafaa anakemewa. Na tunawakemea katika society ya Kiislamu kwa sababu Uislamu umekataza jambo la kuua mtu. Uislamu hata kupiga mtu kofi inakukataza. Hata wewe ukisema unaabudu mawe. 9:6 Qur'ani, hebu msomee 9:6 Qur'ani. Hebu angalia, ukikataa Uislamu kabisa unafaa ufanyiwe nini? 9:6 Qur'ani. Haraka haraka baba. 9:6 Qur'ani.
Na kama mmoja
Angalia hapa,
washirikina
Hawa kwanza ni washirikina,
akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akitoyakubali usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahali pake pa amani.
Malizia. Unasikia? Kama umekuja kwa msikiti ukaomba unataka kujua maneno ya Mungu na ukasema hii Uislamu sitaki na siwezi fuata, tunaambiwa tusikudhuru wala tusikuguze. Na ukisema hapa naogopa kuna wakora, tunakuweka kwa gari tunakupeleka mpaka kwako nyumbani, kwa sababu Uislamu haulazimishi mtu.
Umeelewa?
Unanielewa?
Yeah.
Ndio hiyo Uislamu. Yaani Uislamu ni venye imepakwa matope na watu ambao hawajui. Kesho tutapitia na kanzu yako inshallah.
Sio?
Sasa wewe fikiria vizuri kazee, utwike Muislamu.
Swali lingine, swali.
Sawa? Wewe utafikiria mwenyewe. Aha.
Uliza swali babu.
Wala swali moja tu, hata kama ni moja sawa.
Cheki ujana. Eh?
Hata kuna siku ingine tulipatana na wewe na ukauliza maswali. Sana naogopa, nashangaa mbona leo unaogopa na hatukukupiga, hatukukufanya chochote, ulimaliza ukaenda na sisi tukaenda. Lete swali yako.
Sasa mimi nikauliza, Kati ya dini yenyu na Kikristo gani mzuri?
Gani mzuri? Sisi hatusemi dini ati mzuri wala nini. Tunasema dini ya Uislamu 3:19 Qur'an. Yaani ndio dini peke yake Mwenyezi Mungu ameridhia ni dini ya Uislamu. Sio sisi tunasema, Mungu ndiye anasema. 3:19 Qur'an.
Angalia hapa.
Muonyeshe vizuri naone na macho yake.
3 ni hii, 19 ndio hii.
19 ndio hiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia Mungu ndiye anasema bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu.
Ayo. Na mbona iko tu ni nyinyi?
Mbona tu ikuwe ni Waislamu?
Ni nyinyi.
Qur'ani 22:78. Alafu songa songe kuna gari inakuja 22:78. Mbona iwe tu ni Uislamu? Mbona iwe tu ni Uislamu?
Oh, hiyo
Lakini tatu nini hata nini tu.
ai, hapo tutaumia bana. Mimi siwezi hapo, mimi ni mrefu bana. Hapo
Hata si walevu ni nini? Sio lazima uingie huko, ungekaa hapa tu. Nafasi iko hapa mwisho mwisho. 22:78 Qur'an.
22:78 ndio hii
Alafu hawa watoto wakae nini? Angalia kwa nini iwe ni
na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unasikia kwa nini iwe ni Uislamu? Ni kwa sababu Mungu ndiye alituita Waislamu. Yaani Mungu ndiye amechagua hiyo dini. Yaani Mungu peke yake ndio amesema Uislamu ndio dini ambayo anataka wanadamu wawe katika Uislamu. Kwa sababu yeye ndiye aliumba binadamu na akamwekea njia.
Sasa na mimi kitu kingine naweza uliza, si mnatuambia Mtume Muhammad, si ndio? Alikufa, si ndio? Lakini mbona tukuambiwa alizikwa, alienda wapi?
Ya. Mtume Muhammad,
Kama mnasema nyinyi ni watu mko right.
sisi tuko right kabisa.
Muhammad alienda wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, na ukienda mpaka saa hii kaburi yake iko pale Madina. Kaburi yake iko Madina, amezikwa Madina.
Na mbona
Amezaliwa Maka, akazikwa Madina, akakufia Madina, akazikwa Madina.
na si mimi
Kaburi yake iko pale na unaiona. Ulisikiaje?
nilisikia mnachukia nguruwe juu alikufa akakuliwa na nguruwe.
Ati tunachukia nguruwe ati kwa sababu Muhammad alikufa, ati alikufa akakuliwa na nguruwe.
Kwa sababu yeye alikuliwa na nguruwe.
Hizi ndio propaganda ambazo zinazungushwa. Sisi hatuchukii nguruwe ati kwa sababu ati Muhammad alikufa akakuliwa na nguruwe. Kwanza nguruwe itapatikana wapi Saudi Arabia? Nguruwe hatukuli kwa sababu Mungu ndiye amekataa watu wasile nguruwe. Qur'ani 5, Qur'ani 6:145. Na Biblia nitakuonyesha pia, Biblia inakataza kula nguruwe, lakini nyinyi hizi ni propaganda mnauziwa na wachungaji. Biblia yenyewe nataka pia uone Qur'ani 6:145.
645.
Qur'ani 6:145. Sikiza Mungu anasemaje. Yaani watu wanaweka propaganda nyingi sana kuhusiana na Uislamu. Hebu ati hatukuli.
Sema, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahyi, ufunuo, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe.
Kilicho kwa mlaji kukila. Unasikia tumeambiwa au nyama ya nguruwe, msile nyama ya nguruwe. Mungu amekataza tusile nyama ya nguruwe.
Sasa amekataa na ni aliumba nguruwe.
Vyenye Mungu aliumba nyoka lakini hajakupatia ruksa ukule nyoka ama chura.
Nyoka.
Unaona? Ukule chura.
Na si nguruwe ni nyama.
Nguruwe ni nyama, vyenye umbwa ni nyama. Wewe unakulanga umbwa?
Hapana.
Basi unaona. Sasa kwa nini usikule umbwa na wakati umbwa pia ni nyama? Unaona? So nguruwe Mungu amekataza. 11:7 Walawi. Pia Biblia imekataza na Biblia inasema ukila nguruwe unawekwa motoni. Biblia yenyewe 11:7 kitabu cha Walawi.
1 7 mambo ya wala.
Angalia na macho yako, Biblia yenyewe inakataa.
Kumbe unakulanga nguruwe?
Kumbe wewe unakulanga kwa nguruwe. Angalia sasa kama unakulanga
11:7 nguruwe inasema, inasema hivi, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najis kwenu, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao.
Biblia inasema
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Unaona, hii ni Biblia, hii sio Qur'ani. Mbona unastuka? Mbona unastuka? Mungu anasema kwa Biblia, Mungu anasema hata Biblia ukipata imekufa, nguruwe ukipata imekufa, uiache pale pale, kwa sababu nguruwe Mungu anakuambia ni najis kwenu, msile nyama ya nguruwe. Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe, anajipaka mafuta ya nguruwe, anapaka watoto wake mafuta ya nguruwe.
Je, Isaya
Hiyo ni uchawi unafanya, unabeba mifupa ya nguruwe, ni uchawi. Nguruwe Mungu kwa Biblia ndio amesema. Tena Mungu anasema kama unakula nguruwe, wewe unaenda kuchomwa.
Sasa niulize.
Ngoja kwanza kama 65:4 kitabu cha Isaya.
kitabu cha Isaya
Isaya anasema ukila nguruwe wewe unaenda motoni, kwa sababu nguruwe Mungu ameharamisha.
inasema hivi, waketio kati ya makaburi
Yaani mtu anayekula nguruwe anafananishwa na mchawi katika Biblia.
na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao, watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu hawa wanaokula nguruwe
Watu hawa ni moshi puani mwangu,
ni moshi puani mwa Mungu.
moto, moto uwakao mchana kutwa.
Mungu anasema kama unakula nguruwe wewe ni moto ambao ukitembea Mungu anakuona wewe ni moto kwa sababu ya kula nguruwe.
Ni moto mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe ni moto unawaka.
Kwa sababu Mungu, kuna vitu hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kufanyiwa mtihani na Mungu. Ndio Mungu akasema usikule hii, hii kula, ili aone ni nani atakayemtii na ni nani atakayekosa kumtii. Unaona? So Mungu ameeleza kama ni nguruwe amekuambia usikule, lakini wewe unaendelea kula kitimoto. Mungu anasema kwa Biblia hiyo kitimoto ni haramu. Uliza ingine.
Leta swali lingine.
Sasa na mimi niulize. Nyinyi sasa nyinyi mnaona nyinyi Waislamu ndio mtaenda mbinguni?
Sio sisi. Mungu tuulize Mungu. Mungu, nani wataenda paradise? Kwanza sisi hatuendi mbinguni. Sisi Waislamu hatuendi mbinguni. Lakini Mungu aliumba mbingu na ardhi anasemaje kuhusu Waislamu? Ukiwa Muislamu, je, utaenda motoni ama utaenda wapi? 43:68 Qur'ani. Sio sisi tunasema. No, tukisema tutakuwa proud of ourselves. No, sisi tunaangalia kitabu Mungu anasemaje kutuhusu, kwa sababu sisi ni wafuasi tunafuata. Sikiza 43:68 Mungu anasemaje?
Angalia hapa inasema hivi, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
So Qur'ani inatuambia ukiwa Muislamu kamili ukafanya vitendo vizuri utaingia paradise. Ndio Qur'an.
Sasa
Tulia kabla hujaniuliza ingine. Nataka tuelewane. Uislamu imesema ukifanya vitendo vizuri utaingia paradise. Sasa wewe ukiwa Mkristo unafanya vitendo vizuri utaingia wapi siku ya mwisho?
Sasa mimi venye naweza sema.
Sio wewe, kwa kitabu ndio nijue, kwa
Tuuliza yetu
Sawa, sasa umesema wewe ukiwa mzuri utaenda peponi, si ndio?
sababu nataka pia kitabu inipatie direct. Kulingana na Qur'ani imesema lazima niwe Muislamu, nikiwa mzuri na mimi ni Muislamu natekeleza ibada za Mungu, mimi nitaingia paradise.
Mimi kimimi naweza pinga
Lakini kwa Biblia inasemaje? Ukiwa wewe ni Mkristo unajenga makanisa, unafanya vitendo vizuri, Biblia inasemaje?
Biblia, wewe ni Mkristo.
Ukiwa Mkristo ukikufa ufufuliwe siku ya mwisho. Inasema Wakristo mtaenda wapi? Mtaenda peponi ama mtaenda motoni?
mbinguni.
Wapi imeandikwa Wakristo wataenda mbinguni? Sehemu moja kwa Biblia nzima. Na kama kuna mchungaji unaweza mwambia akusaidie hiyo.
In the Bible.
Ikipatikana haiwezi.
Mimi kenye mimi najua inaweza peleka mtu mahali Mungu anataka ni uzuri wake. Sasa mwache kutuambia ati sijui hivi.
Kama ni uzuri, Muhindi ako na uzuri mwingi sana.
Mwenye uzuri gani?
Na anaabudu ng'ombe.
Muhindi angalia, Muhindi anatoanga sadaka sana kama una habari.
Anaabudu ng'ombe.
Muhindi ukienda asubuhi umwambie niko na 100 na kitu anauza 1000 anakupatia. Wahindi ni watu wazuri sana, lakini anaabudu ng'ombe. Ng'ombe ndio Mungu wake.
Sasa unaona yako na makosa.
Akimaliza anaenda kuinamia ng'ombe. Tulia, kwa nini unamhukumu? Wewe umesema mambo mazuri ndio anapeleka mtu peponi. Sisi lazima uwe na mazuri na uwe Muislamu ndio uende peponi. Kwa sababu kuna ile njia Mungu ameongoza watu wazuri. Utapata hata wangondi wengi ni wazuri, akienda apige ugondi yake huko, anakuja anagawia labda watu wawili kitu kidogo kidogo, anawaambia wakule. So vitendo, imani bila vitendo imekufa. So lazima uwe na imani na Mungu. Wapi ameahidi kuwa ukifanya ile vitendo atakulipa. Ni sawa, hauwezi kufanya leo, unaweza fanya kitendo kizuri ukaamuka ukafagia hii barabara, kesho ukaamuka ukafagia hii barabara, kesho kutwa, mwisho wa mwezi hakuna mtu atakulipa kwa sababu hakuna mtu aliyekuandika. Lakini mimi nikipewa kazi na City Council ya Nairobi, niende kwa Sakaja nipate kazi ya City Council, nikuje nifagie hii barabara leo, mwisho wa mwezi naenda nachukua mshahara. Kwa nini? Niliajiriwa na niliahidiwa na ukifanya hivyo nitakulipa. Lakini wewe unafanya kazi ambayo hakuna mkataba yeyote, mmekaa mkakubaliana, ukifanya hii nitakulipa hii. So sisi tunafanya ibada kwa sababu Mungu ametuambia nyinyi Waislamu ukifanya hii ibada na mfunge mwezi mtukufu wa Ramadhani na mfanye hivi na hivi, mimi Mungu nitawaingiza paradise. So ndio tunafanya juhudi kufanya ile vyenye wewe ukienda kwa mtu amekuajiri kazi anakuambia ukifanya kazi hii na hii na hii vizuri, mimi nitakulipa mshahara.
Sasa na mimi niulize, sasa unasema mzuri utafunga, si ndio? Ufunge Ramadhan, si ndio?
Yeah.
Ukafunga ukufe, unafikiri unaweza kuwa umefanya kitu mzuri ama mbaya?
40 40 Qur'ani, Qur'ani. 40 40 40 40 Qur'ani.
Ndio, hiyo ni
40 40 Qur'ani.
hakuna mahali utaenda.
Sikiza vizuri, 40 40 Qur'ani. Usiwe na wasiwasi.
Sasa
Mbona maswali yako nzuri sana?
Wewe ukipotea utaenda wapi?
Yaani maswali yako mazuri sana.
Wewe ukipotea, wewe Mkristo utaenda wapi?
40 40.
Wewe Mkristo utaenda wapi?
mimi si Mkristo lakini
Yeye amesema yeye sio Mkristo. Pole sana tumekuuliza ya Wakristo, kumbe wewe sio Mkristo wala wewe sio Muislamu. Yaani wewe uko katikati.
mimi ni mimi.
Wewe ni wewe.
40 40 Qur'ani.
40 40. Inasema hivi.
Ameruka sasa, hivi umeona ameruka. Alikuwa Mkristo lakini imefika hapa akaruka. Amesema yeye sio Mkristo wala yeye sio Muislamu, sasa ako katikati. Ngoja kwanza 40 40 Qur'ani.
Inasema hivi.
Unapomjibu unatumia Quran ama Bible. Sasa anashindwa pale.
Anashindwa atapotelea wapi?
Sasa pale anashindwa atafuata hii Bible ama atafuata ile Quran, sababu unasoma hapa na unamuuliza kila kitu lazima unjibu kutoka kwa hii ama unjibu kwa hii.
Na nasoma hapa. Kwa sababu ushahidi ni kitu mzuri sana. Hata ukienda kotini unaambiangu alete evidence. Huwezi uenda kotini ukasema ule kijana ni mwizi. Jaji anakuambia hakuna shida, ni mwizi, hebu lete ushahidi, aliiba nini na nani waliona. Sasa jaji hawezi hukumu bila ushahidi. Sasa ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tunaenda pale police station, ukikosana na mtu unasema ule mtu ni mwizi. Polisi wanakuja wanakushika, hawezi kukushika, wanakuuliza ameiba nini na wapi ushahidi.
Na ameishia.
Wewe umeuliza nikifunga na mimi ni Muislamu alafu nikakufa, Mungu atanilipa nini? 40 40 Qur'an.
Afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Afanyaye wema kama huo wa kufunga ni wema,
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
naye ni Muislamu. So mimi naambiwa nitaingia paradise, mimi sina wasiwasi. Naambiwa nikikufa na hiyo imani, kama nafunga na kufa, ni mimi naambiwa wewe unaenda kuingia paradise.
Sasa ni mimi nimeuliza swali simple.
Wewe ambaye si Mkristo na si
Mpaka ukakufe.
Kufunga haufungi venye nyinyi mnasema ati ufunge siku mzima ukuli. Sisi tunafunga kuanzia asubuhi jua kabla lijatua lijachomosha mpaka saa 12:30 wakati jua limetua. Na nipata vizuri kwa sababu Mungu ndiye ameweka hivyo.
Huyu ako mwingine, ako ulimwengu mwingine.
Hiyo si kudanganya tumbo.
Angalia baba, wewe ambaye si Mkristo na si Muislamu, ukikufa utaenda wapi?
Unanipata vizuri? Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Nani mimi?
Ngoja.
Sindazikwa na nisaulike.
Hakuna mahali utalipwa.
Unalipwa na nani? Mimi kenye mimi najua.
Yaani wewe inaonekana huamini kuna Mungu.
Mimi kenye mimi najua. Mimi najua kuna Mungu ndio.
Na Mungu goja, goja.
Una matarajio na Mungu wako?
Kama Mungu yuko, kama
Una matarajio?
Mimi kenye mimi najua.
huna matarajio.
Sasa unasema unaenda mbinguni, mbinguni gani? Wewe moyo una mbinguni?
So wewe hauamini unaenda kokote.
Hakuna kufa unazikwa na unasaulika. Sasa utaenda.
Maana yake wewe ukikufa umesaulika, ndio hivyo.
Si ndio? Si unasaulika.
Sasa iko haja gani ya kufanya matendo mazuri kama ukikufa umesaulika unafanya matendo mazuri ya nini?
Si wanalia siku moja na inaisha hivyo. Kwani hadi nyinyi watu wote wenye mmewaizika wanaenda ngapi?
Si tunawazika alafu sisi tunasubiri kitu inaitwa hivi 75:1 Qur'ani.
Mnasubiri.
Sisi Waislamu tunajua kuna siku moja watu watafufuliwa.
Hai.
Sasa wewe haujui kama utafufuliwa, wewe unasema hakuna kufufuliwa, ati ukikufa umepotea, na ule kijana pia anasema ukikufa umepotea.
Hakuna nani anakufufua? Si ndio umepotea, si ndio?
Sasa iko haja gani ufanye vitendo? Ndio naambia watu huku nje wamepotea.
Vitendo mzuri zinakulipa hapa duniani.
Hapa duniani.
Si huko juu, huko juu nani anakulipa?
Haya, sikiza Mungu anasema hivi.
Hai!
Si unamjua Mungu? Sikiza Mungu anasema nini? Na hapa kwa siku ya Kiyama,
Mungu anasema anaapa kwa siku ya mwisho.
tena na hapa kwa nafsi ambayo, kwa nafsi inayojilaumu, kwa mtafufuliwa
Yaani tutafufuliwa siku ya mwisho na tutalipwa.
na mtalipwa.
Sisi ndio imani yetu. Kama wewe unaamini kuna watu wanaitwa atheist, labda umeanza kuingia upande hiyo, wanaamini hata hakuna Mungu, wanaamini kila kitu ni nature. Wao wanaamini na ni kama ako huko, yani yeye anaamini tu akikufa ndio amekwisha, hivyo hawezi fufuliwa.
Alafu huyu anajibiwa majibu yake kwa hapo huyu.
Malizia
Anadhani mtu ya kuwa sisi hatutakusanya mifupa yake. Kwa nini sisi tunaweza hata kusizawazisha ncha za vidole vyako?
ncha za vidole vyake, yani zile fingerprints, namna ilivyokuwa duniani hivyo ndio itavyokuwa siku ya mwisho.
Ukifufuliwa vidole vyako hivyo zinatoka hivyo hivyo same.
So kama nyinyi mnaamini na imani yenu ni kali. Yani nyinyi mnaamini ukikufa umepotea.
Umepotea kwani?
Yani ukikufa umepotea.
Si hapo ndo mwisho wako, hapo ndo mwisho wako.
Mungu anasema atakufufua vile ulivyo.
Yani ukikufa ndio mwisho wako.
Sasa mimi unasikia mimi nauliza, si nyinyi mnasema pia nyinyi ni watu wazuri ama?
Si goja, si tumesema hivi.
Nyinyi si watu wazuri.
Sasa mambo ya uzuri imetoka wapi?
Kuna vitu ambavyo wewe hujaelewa. Si tumesema hivi, Muislamu lazima afuate Uislamu kwa sababu Mungu mwenyewe ndio amechagua Uislamu.
Si dini yenu ndo mzuri. Na mbona mimi nauliza sawa, mmesema mzuri. Mbona ufuate vitabu na ni maandiko ya watu?
Vitabu nafuata kwa sababu ya kitu moja, kwa sababu hii kitabu ndio imeniongoza nikajua kuna Mungu. Na nipata vizuri eh?
Kitabu inakuonyesha kuna Mungu.
Ndio iliniongoza nikajua kuna Mungu. Wewe ulijuaje kuna Mungu?
Aje nani mimi?
Wewe ulijuaje kuna Mungu?
Si juu niko uhai. Najua kuna Mungu juu niko uhai.
Hukusoma kwa kitabu
Sasa ulijuaje ukiwa uhai kuna Mungu?
Hakuna vitabu mimi siamini Biblia na siamini. Hakuna maandiko ya watu.
Yaani wewe huamini Biblia na huamini Qur'an.
Si ni maandiko ya watu.
Ni maana uamini kabisa.
Siamini mbona? Si ni watu waliandika, mtu akakaa chini akaandika, mbona ni muamini na ni binadamu kama mimi.
Na ni kweli Wakristo kweli mna kazi.
yako ni
Mnazaa watoto alafu hamwafunzi, na ndio unaona sisi Waislamu tunapeleka watoto madrasa.
Hakuwafunza nini? Ni ukweli.
haya.
Yeye amesema haamini Biblia, haamini Qur'ani, haamini chochote.
Hii ngoja, hii ni mtu anakaa chini anaandika.
Goja kidogo, goja kidogo. Wewe unaamini kuna wewe unaamini wewe uko na akili?
Eh?
Wewe uko na akili?
Niko na akili. Si ndio? Si niko na akili ndo maana nawasikiza.
Goja kwanza, goja kwanza. Nataka ndio nielewe kitu moja. Nataka nielewe kitu. Usaiona hizo akili?
Akili?
Akili zako umeona?
Usaiziona na macho?
Utazionaje?
Oh.
Kumbe unaamini lakini haujaziona.
Eh?
Unaamini lakini hujaziona.
Sasa si ni kama uamini unashiba na ukuli.
Wewe tunaamini kuna Mungu hata kama hatumuoni Mungu. Sio lazima tuamini, sio lazima tumuone ndio tuamini. Kuna Wakristo, yani yeye asa kataa kila kitu, lakini mwanzo alisema Mkristo, mwisho ameruka kabisa, amesema hata amini vitabu. Swali lingine iko wapi? Weka nini? Swali yako unaulizaje?
Mbona Muislamu akikufa huwa anazikwa hiyo siku apelekangi mochari? Yaani anazikwa akiwa moto tu.
Atupeleki mtu mochari kwa sababu ya kitu moja. Kwanza, binadamu anapokufa mwili yake inaanza kuoza hapo hapo, binadamu yoyote. Na ndio unaona Wakristo wanakimbiza mochari ili iwekwe kwa fridge, kwa sababu hata mochari usipowekwa kwa fridge mwili itakuwa imeoza, hakuna kitu, ni mifupa itachukuliwa. Mwili hii inaanzanga kumwagika, kuoza. So mwili ukikufa, siku ya kwanza inaanza kuoza polepole, siku ya pili, siku ya tatu inanuka, hata huwezi karibia. Yaani ng'ombe ikikufa hapa ikae siku tatu na binadamu akae siku tatu, maiti ya binadamu huwezi karibia, inanuka kuliko hata ya ng'ombe.
Binadamu yote. So binadamu kabla hajaoza ndio tunamzika kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mahali tumeambiwa tuweke mtu kwa mochari kwa barafu. Na mtu akikufa mema yake ndio anaenda kulipwa huko, hakuna haja ya kumweka kwa mochari. Na ndio unaona nyinyi mkipeleka mtu kwa mochari, kama usaiendea maiti, unaipata imevimba. Ile maiti imevimba kwa sababu ya ile barafu. Ulipeleka mtu amekaa vizuri, ukienda kumchukua amevimba, hata unatoroka kwa sababu ile barafu namna imemfanyia. Alafu lazima mbebe marashi ya kupiga ile sanduku, kwa sababu ile barafu ikipigwa tu na kajua, watu hawezi kukaa hapo kwa sababu ya ile mwili venye inanuka. Siku 7 mmeweka mwili kwa mochari. So sisi tunazika siku hiyo hiyo, kwa sababu hata katika Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo. Wazungu ndio walilete mambo ya kuweka mwili mochari. 5:5 Matendo ya Mitume, muonyeshe hapa. Kuweka mwili mochari ni mambo ya wazungu na kuweka gharama nyingi kwa hiyo familia. Mtu akifa kama Waislamu, maiti yao hata ichukue shilingi 5,000, kwa sababu anafungwa tu na kitambaa nyeupe, anaenda anazikwa. Sio mambo unazikwa na suti, unazikwa na saa, unazikwa sijui na kiatu mpya na sanduku ya 200,000. Hiyo 200,000 si wakuletee saa hii uko hai, angalau ufungue ka biashara.
Uko hai ufanye naye
Ama wewe unataka uletewe suti wakati umekufa eh? Yaani wewe unataka ndugu yako akuletee suti wakati umekufa? Si umwambie akuletee saa hii uko hai uvae. Ukipatiwa wakati umekufa inakuliwa na mchwa, hakuna kitu inasaidia. So mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe, tunaita sanda sisi Waislamu. Na cha ajabu hata akikufa tajiri anazikwa na hiyo kitambaa, akikufa maskini hiyo kitambaa, kwa sababu Uislamu unaweka watu wote level moja. Lakini Waislamu ukikufa unaoshwa, na sio kuoshwa ati unaoshwa kutolewa vitu ya tumbo vyenye watu wanapeleka propaganda. Unaoshwa namna ulivyokuwa ukioga duniani. Alafu ukiwa kijana huwezi kuoshwa na wasichana, unaoshwa na vijana.
unaoshwa.
Ukiwa msichana unaoshwa na wasichana. Lakini nyinyi mkipeleka mwili mochari, umepeleka mwanamke, unapata ule anapokea mwili pale ni mwanaume. Anaenda anatoa hiyo mwili mwanamke nguo, anaona uchi yake na nini, akitaka kuchezea anaanza kuchezea. Ni makosa. Mtu akifa ni ile tu roho imetengana na ile mwili, so na anafaa aheshimiwe. Tunazika siku hiyo hiyo, ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Biblia inasemaje, 5:5 Matendo ya Mitume.
Kwani hujawahi vaa suti mtumba, lakini ukifa unaletewa.
Muonyeshe, hujaivaa suti lakini ukifa unaletewa suti.
Hai.
Mamako anavanga mtumba lakini akifa unamnunulia nguo mpya.
Nunulia nguo mpya.
Kwa nini usimnunulie wakati ako hai, akubariki wakati ako hai? Mtu hawezi kukubariki akiwa maiti. Mtu anakubariki wakati ako hai. Mamako msaidie wakati ako hai ndio akubariki, sio wakati amekufa. 5:5 Matendo ya Mitume.
Inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia? Yaani hakupelekwa mochari. Hii mambo ya mochari imekuja na wazungu kutengeneza biashara. Hii ni biashara wanafanya na miili ya binadamu. Alafu ukipelekwa kule mochari unapasuanishwa, sijui unatolewa vitu vingine, sijui figo, sijui nini, vitu mingi watu, miili ya binadamu inachezewa. Watoto wanatoka hapa university wanaenda kujifunza na hiyo mwili yako inakatakatwa. Hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu. Ukikufa tunakupeleka makaburini kwa sababu muda wako wa kuishi umeisha. Sasa umeanza maisha mengine huko kaburini, unapelekwa, basi hiyo story inaisha. Hakuna gharama kubwa. Kama Muislamu akitumia gharama kubwa ni 5,000. Mazishi yake hiyo inaisha. So ni vitabu ndio vinakubali mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo.
Kwa sawa.
Umeelewa?
Uko sawa eh?
Swali lingine? Any question?
Una swali lingine? Karibu sana kwa Uislamu. Hakuna haja tukuweke na umsafariki.
Kuweke kwa nyumba na wewe ni maiti chakula.
Ati unaambiwa ati ndugu yako ako Rwanda amesema hiyo maiti iwekwe mpaka akuje. Kwa nini hakuja kukuona ukiwa hai? Hata labda ukiwa hai hajai kuona. Yeye anagojea ukufe ndio akuja kuone ukiwa maiti. Kwani anapenda maiti kuliko mtu ako hai? Akuja kuone wakati uko hai saa hii. Ndugu yako mpigie simu mwambie njoo unione wakati niko hai. Nikikufa wacha nizikwe. Hii mambo ya kuwekanga mwili ati ndugu yake ako sijui wapi amesema atulie mpaka ati tukuje kumuona. Akikuona ndio utafufuka. Akuja kuone wakati uko hai. Kama kuna kakitu ako nayo akupatie wakati uko hai. Sio agojee ukufe. Sawa eh?
Pengine umesumbuka na ubao duniani, umesumbuka na ubao.
Labda hata umekufa na njaa alafu mtu anakuvalisha suti 30,000.
Ai.
Sio 30 angekuletea ukule wakati uko hai. Sasa ndio hiyo tunamaliza.
Haya, swali lingine. Naona wazee wamesikiza sana.
Kama
Swali lingine?
nakuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card.
Yule kijana anataka.
Wako wapi wanataka kuwa Muislamu? Mlete na wote wanakumulika sana, labda uko na maswali na utaki kuuliza. Anakuanga nazo lakini hataki kuuliza sana. Na tukienda ndio atauliza. Nini ndio hivyo, uko na hiari. Dada na wewe? Buibui yako niko nayo. Buibui yako niko. Sawa.
Huyu ako na moja, acha tusikie swali yake.
Oh, haya sawa sawa.
Na niangalilie time. Njoo hapa kwa sababu ya barabara tusije tukafunga biashara. Lakini leo naona kuna mahali umepita pita, lakini wacha tusikie swali yako.
Kwanza mi naitwa Murage Solomon.
Wanakuita nani? Murage Solomon.
Mi ni Mkikuyu kwanza.
Umete mwenoleko, na mimi ni Mkikuyu pia, lakini Muislamu.
Okay, mi natoka mahali Rigathi anatoka Mathira.
Oh, Madhira, asante sana. Swali yako ya leo.
Kuna kitu tunasemanga wakwa nora, ukikufa umepotea.
Hiyo ni msemo ilikuwa ya Wakikuyu ambao walikuwa wanaongea uongo, ukikufa hujapotea, kwa sababu ni kama hauamini kama utafufuliwa. Na naona ni kama Wakristo wengi hawaamini kuwa watafufuliwa. That's why unaona tunaletewa mpaka vitu kama ushoga na nini, watu hawajali kwa sababu hawaoni kama wataenda kuulizwa na Mungu. Ukikufa ndunora no ukariukio, ni kuri muthenya wa iriukirio hindi ĩrĩa andũ makariukio.
But kuongeza kwa hiyo Kikristo kuna kitu tunasomeshwa ya hapa duniani italipishwa hapa duniani. Yenye ulitenda ukiwa duniani italipishwa hapa dunia.
Hapa hapa.
So swali ilikuwa hivi, kulingana na mafunzo yenu ama kulingana na venye naelewa. Sasa hapo between ukikufa umepotea na between ile italipizwa, tofauti ni gani?
Tofauti iko, ukikufa hujapotea. Yaani Ukristo wanawadanganya sana. Ukikufa hujapotea my friend. Ukikufa unaenda kaburini unazikwa. Kuna siku utafufuliwa, siku ya mwisho, na utaulizwa yote uliokuwa ukiyafanya ukiwa duniani. Hujapotea. Hii mafunzo mnafunzwa na wachungaji nadhani yanawakosea sana. Ati ukikufa umepotea. Sasa kwa nini anakuambia utoe sadaka kanisani, Mungu ataenda atakulipa nini kama ukikufa umepotea? Hakuna kupotea. Ukikufa unaenda kaburini, kuna maisha ya kaburini, ukitoka hapo unafufuliwa na Mungu na ataenda kukulipa. Sawa eh? So usiwe na hiyo imani ati ya kuwa ukikufa umepotea. Hii ni imani mbaya ambao wachungaji wanawafunza, lakini poleni sana. Njooni katika Uislamu, yani katika Uislamu ukikufa hujapotea, utafufuliwa na utaenda kulipwa. Kwa sababu Mungu hawezi kuumba viumbe alafu wakufe wapotee. Hata wanyama watafufuliwa siku ya Kiyama.
Potee Mungu asikuone.
Hata wanyama, hata yule mbuzi unayemchinja siku ya Kiyama watafufuliwa. Kila kiumbe kitafufuliwa siku ya Kiyama. Lakini kuna hukumu zake tofauti tofauti. Kila kitu Mungu atafufua kwa sababu Mungu hawezi dhurumu kitu. Pata vizuri. Alafu hii kamunyweso, Mungu amekataa. Kamunyweso, we uwe unakunywa maziwa, uwe unakunywa supu, uwe unakunywa juice. Wacheni kukunywa hii kapombe. Hii pombe inaharibu wanaume, na ndio unaona unaweza enda nyumbani ukapata watoto wako wanafanana na jirani, ukadhani ni kwa sababu mnakaa pamoja. Hapana, ni jirani anafanya shughuli kwako kwa sababu wewe umeshindwa na kazi. So wachana na mambo ya pombe. Pombe Mungu ameikataza, na pombe haina faida. Kunywa supu. Sawa. Unajua kidogo nini, utaacha pombe?
Najua mambo ya pombe hiyo ni ajenda ingine sijaleta.
Ndio nakwambia utaacha.
Nilikuwa nataka majibu yenye nimeuliza.
Hiyo nimekupatia kabisa.
Hakuna
Na hii ya pombe ndio mimi nakwambia kama jirani yangu, umekubaliana pombe haina faida.
Najua
Hebu nipatie faida mbili za pombe, faida mbili za pombe, nipatie faida mbili za pombe.
mbili tu.
faida mbili za pombe. Mi sina faida mbili.
Uko na ngapi?
Hata moja naweza kosa.
So pombe haina faida, si ndio?
Pombe haina faida.
Ni ile tu steam leo uko nayo, kesho alafu inaisha. So pombe wachana nayo.
Hiyo nadhani ni kitu unaweza jifurahisha.
Hivi umefurahi?
For hata isari moja.
Kwa nini usikukunywe starehe na supu? Kwani supu haina starehe? Maziwa. Kwa nini lazima watu starehe na pombe? Pombe haina starehe yote. Ukienda ulale, unalala pale, mke wako akijaribu kukuamsha uamuki. Akienda kwa jirani, watoto wanafanana jirani. Unashangaa, hii watoto wako namna gani?
Hiyo inalingana, hiyo
Boss,
Inalingana.
na wachana na pombe. Njoo.